Simulizi yetu hii fupi inaanza tu katika mazishi ya Bwana Shija huko katika kata ya Kahangara wilayani Magu. Mazishi ya Shija yalikuwa yanazua hali ya sintofahamu kutokana tu na kifo chake kuwa cha ajabu sana. Wengi waliamini kwamba Bwana Shija alikuwa katendewa, yani alikuwa kafa kwa njia za kishirikina kutokana na kazi zake zisizokuwa za halali. Na bwana huyu kipindi cha uhai wake alikuwa inasemekana kwamba alikuwa akijihusisha na wizi wa mitego ya wavuvi. Na wengi katika kata ile ya Kahangara walikuwa wanaamini kwamba Bwana Shija alikuwa katendewa. Hivyo basi wengi ndivyo walivyoamini. Basi bwana, lakini ndo tayari alikuwa kashakufa, hivyo huenda ingelikuwa marehemu angelikuwa anarudi tena duniani, basi angerudi na kusema nini ambacho kilikuwa kimemsibu Bwana Shija huyo, ambaye aliacha maswali mengi sana katika vichwa vya watu katika kata ile. Na familia yake ilionekana kuumia sana na kifo cha Bwana Shija. Bwana yule aliacha mjane na watoto wawili ambao baada tu ya msiba kuisha ukoo ulikaa chini na kutaka mkewe Bwana Shija kurithiwa na mdogo wa marehemu yule Bwana Nyanda. Na kiukweli mjane yule Bi Nyanzura hakuwa tayari kabisa kurithiwa na shemeji yake. Kabla sijaendelea kusimulia kilicho kimejili ndani ya simulizi fupi, napenda niyasome maneno ya mwanzo kabisa aliyeandika mtunzi wa simulizi fupi Bwana Batakanwa, akiwa anasema: napenda kupeleka shukrani zangu dhati kabisa kwa Simulizi Mix Entertainment kwa kuzidi nilea kiutunzi. Naamini kwamba kupitia wao ipo siku nami nitakuwa ni mtunzi mkubwa sana. Napenda kusema Mungu awalinde na watie moyo wa kuendelea kusaidia. Asanteni, asanteni. Lakini pia akasema kwamba na shukrani nyingi napenda wapatie wasikilizaji wote wa simulizi zangu. Na huyu bwana, simulizi nyingi sana fupi zinazopatikana ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix zinakuwa zimeandikwa na bwana huyu anaitwa Adolf Batakanwa. We ingia tu YouTube, search simulizi fupi, ukiona ipo ndani ya YouTube channel Simulizi Mix, basi kuna uwezekano mkubwa ikawa imeandikwa na bwana huyu wa kuitwa Batakanwa, Adolf Batakanwa. Basi tuendelee moja kwa moja na simulizi yetu inayoitwa Mtego. Basi kwa kukataa kwake ilibidi ukoo uingilie kati na afukuzwe nyumbani kwake na kwenda kinyume na desturi na mila za ukoo ule, na kupatiwa hata suna ya mali za mmewe. Basi bwana, wazee wa ukoo ikabidi ugawana mali za Bwana Shija hata bila kumgawia mjane huyo. Bi Nyanzura baada ya kufukuzwa aliondoka na wanaye na kurudi kwao katika kata ya Bukwa. Na wazazi wa mjane huyu hawakufurahishwa kabisa na kitendo alichokuwa amefanyiwa mwanao. Basi wakatafuta njia ya kuweza kumsaidia Bi Nyanzura. Wakaenda kushtaki katika mahakama, lakini hawakufanikiwa kwa sababu hawakuwa na pesa za kuweza kutoa kwa hakimu. Kwa hiyo hoja zao zilizimwa, wakaitwa matapeli. Huwezi amini, Bwana Nyanda na wenzake walitoa pesa ili kuifanya kesi ile ya mjane Bi Nyanzura kuonekana haina mashiko. Na hawakuishia tu hapo kutoa pesa mahakamani tu, pia walitoa pesa mahakamani na wakafungulia kesi ya wizi wazazi wa Bi Nyanzura. Na kutokana na familia ya Bi Nyanzura kutokuwa na pesa, wote pamoja na Bi Nyanzura wakatupiwa ndani. Ndugu msikilizaji, haki siku zote ipo kwa mwenye pesa tu, ndugu msikilizaji. Maskini hana haki. Na baada ya kutua jela tu walitakiwa kuomba msamaha kwa Bwana Nyanda na kulipa fidia kuweza kumdhalilisha bwana we. Na ilibidi Bi Nyanzura asaini kuwa yeye hana anachokidai kule kwa mumeo marehemu Shija ili wao wawe huru. Da, ilibidi tu akubali kusaini ili yeye na wazazi wake waliokuwa kiumri wameenda sana ili waachiwe. Alifanya vile ili yeye kuwa huru. Basi bwana, baada ya kufanya kama mahakama ilivyokuwa inamtaka na kuachiwa pamoja na wazazi wake, basi kwa hapa alikuwa hana anachokidai kule kwa mmewe, yani yule marehemu Shija. Kiukweli wanadamu hawafai, ndugu msikilizaji. Omba haya sikutokee kabisa, yani hayapendezi hata kidogo. Na Bwana Nyanda baada ya kufanikisha kumpokonya mjane yule mali zake, kiukweli naumiza sana, mali zote za Bwana Shija ziliuzwa na bwana huyu akagawana yeye pamoja na wale mahakimu waliokuwa wamemsaidia kumnyang'anya mjane yule Bi Nyanzura. Hapa hata wazee wa ukoo pia hawakuhusishwa kabisa katika kuuza zile mali. Walishangaa tu Bwana Nyanda analeta wateja na kuuza mali zote za Bwana Shija bila hata ukoo kukaa chini na kuweza kujadili swala la kuuza zile mali. Basi bwana, mali za marehemu Shija ndo zikawa zimeuzwa vile na bwana yule mwenye tamaa kweli kweli.
Na aliyethubutu kuuliza wala kuhoji kwa nini Nyanda alikuwa akafanya vile, yani kwa nini aliuza mali za Shija bila ridhaa ya ukoo, alitupwa gerezani na kufunguliwa kesi ya mauaji. Du! Wazee wenye busara katika ukoo ule waliishia gerezani wote, kama wale wakina Mzee Sungwe na wenzake. Ndugu msikilizaji, Nyanda alibadilika na kuwa mnyama mara tu baada ya kupata zile pesa za mali za kakake marehemu Shija. Kule gerezani aliongea na maskari jela wale wazee wapewe kazi nzito ili wajifunze. Kwa kuwa alikuwa na pesa, hakuna ambacho kinashindikana. Hakuna kilichoshindikana ndugu msikilizaji. Na akaendelea na harakati zake za kutaka kumrisi mke wa kakake Bwana Shija. Kutokana na alikuwa na sura nzuri, alitamani hata kuwa naye, lakini ilishindikana. Sasa kwa hapa akaona atumie pesa kupata anachokitaka. Du! Kwa kuwa Binyanzura alikuwa kashamkataa mara kadhaa Bwana Nyanda, Nyanda aliona kufurahisha moyo wake ni kulala na mke wa kakake tu. Yaani kwa vyovyote vile alale na mke wa kaka yake. Basi bwana alitafuta majambazi wakaenda kumvamia kule kwao Binyanzura na kumteka Binyanzura. Huwezi amini, yote hayo yalikuwa anafanywa kwa shinikizo la Nyanda tu. Basi baada ya kumteka Binyanzura akapelekwa kwa Nyanda. Na Nyanda aliamua kuwaamuru wale watu kumvua nguo Binyanzura. Binyanzura alivuliwa nguo ndugu msikilizaji, huku akiwa hawezi kujitetea kabisa, akiwa yuko ndani ya kamba katika mikono yake na miguu pia. Baada ya kuvuliwa nguo bi yule na kubakia kama alivyokuwa ametoka tumboni kwa mama yake, alijaribu kupiga kelele, lakini kelele zake zisingeweza kusikika usiku ule. Hazikusikika kutokana na mziki mzito uliokuwa ukipiga katika nyumba ya Nyanda. Kelele za Binyanzura zilikuwa ni bure bwana. Yaani baada ya kuvuliwa nguo mama yule, wale majambazi wa Nyanda walimkamata na kumfunga mikono na miguu kwa kumrahisishia Nyanda kufanya mambo yake bwana. Du. Huwezi amini, baada wale majambazi kumaliza kazi yao ya kumfunga Binyanzura, da, aliwafukuza Nyanda. Nyanda sasa hivi sio mtu tena. Nyanda anaamua kuvunja amri ya sita tena kwa lazima, bila hata idhini ya Binyanzura mwenyewe. Inaumiza sana eti. Inaumiza msikilizaji. Nyanda analala na mke wa marehemu kaka yake. Ziliendelea kusikika tu kelele na miguno ya Nyanda akiwa anafanya mapenzi na mke wa kaka yake. Alifanya hata bila kupumzika. Mama huyu alipata shida sana, alipata tabu hasa kufanya mapenzi bila idhini yake. Inaumiza sana hasa kwa mwanamke kuingiliwa bila idhini yake. Wengi huchukua maamuzi magumu baada ya matukio kama haya. Na ndio hasa kitu alichokuwa amekifanya Binyanzura. Yaani baada ya Nyanda kumaliza kazi yake, alionekana akipandisha suruali na mama yule akatolewa kitambaa kilichokuwa kimefungwa usoni mwake. Baada ya kumuona kuwa aliyekuwa akimfanyia kitendo kile alikuwa ni mdogo wa mume wake, da, aliumia sana. Akauliza, shemeji, wewe ndio kunifanyia hivi kweli? Shemeji? Bwana Nyanda kujibu chochote kile ndugu msikilizaji. Alionekana kucheka tu tena kicheko kile cha dharau sana, huku akiwa anasema, ulikuwa unaringa wewe. Sasa nimeshamaliza, hata huna utamu wowote wewe. Huna utamu wowote maraya mkubwa wewe. Aliongea vile Bwana Nyanda baada ya kufanya mapenzi na Binyanzura bila idhini yake. Maneno ya Nyanda yalikuwa dhihaka sana. Yalikuwa yenye kuumiza nafsi ya Binyanzura. Na baada ya tukio lile, Binyanzura alikabidhiwa nguo zake usiku ule wa saa 8 na akaambiwa kwamba aondoke. Akaambiwa aondoke baada ya kuzalishwa kingono na mdogo wa mume wake. Na hakuna ambaye angeweza kumuuliza swala lile na akamuelewa. Na hata kama angesema, nani ambaye angeweza inua mdomo wake mbele ya pesa? Ni nani huyo? Hata sheria yenyewe inawatetea wenye pesa. Umaskini ni mzigo sana ndugu msikilizaji. Mungu nifanye niwe na pesa nisije kuishi maisha ya kunyanyasika. Basi bwana, huwezi amini, kesho yake tu wazazi wa Binyanzura walifurahi kumuona mwanae akiwa yuko hai baada ya kuwa alikuwa ametekwa. Na Binyanzura alikuwa na kidonda moyoni mwake. Ni nani? Ni nani ndugu msikilizaji anayeweza kuzungumza mbele ya mwenye pesa na kumshtaki? Na hiyo asubuhi aliamua kununua soda ambayo aliitia sumu ndani yake na kuwapatia wanae. Hakuona tena thamani ya kuendelea kuishi. Akajifungia ndani pamoja na watoto wake. Watoto baada ya kunywa ile soda yenye sumu, huwezi amini, watoto walipoteza maisha muda ule ule. Na Binyanzura alivyoona vile, na yeye alijipiga kitanzi, alijinyonga na kuacha ujumbe mzito kwenye karatasi. Sababu ilikuwa imemfanya achukue uamuzi ule mgumu ni upi? Da!
Bi Nyanzula alikufa pamoja na uzazi wake, ndugu msikilizaji, ili tu kuepuka maumivu yale ambayo alikuwa akiumiza roho yake. Baada ya Bi Nyanzula kufa, familia yake haikuweza kukubali kitendo kile Nyanda alichokuwa amekifanya. Haikukubali hakika. Hawakuweza kukubaliana na unyanyasaji ule wa Nyanda. Basi bwana we, ni baada ya msiba wa Bi Nyanzula kupita sasa, ilikuwa ni wiki mbili mbele hivi, wazazi wake Bi Nyanzula walikaa chini na kujadili jinsi ya kuweza kulipiza lile tukio. Ukoo mzima wa Mzee Karungi, ukoo ulikaa ndugu msikilizaji, na kwa kuwa hawakuwa na pesa walichangishana. Walichangishana na kupata pesa kiasi cha shilingi 100,000. Hiyo pesa ilitumika kwenda kutafuta mganga huko Bariadi Simiyu, ambaye alikuwa anatakiwa kuwatengenezea kitu ambacho kingeweza kumfaa kulipiza juu ya kifo cha binti yao Nyanzura. Mganga yule aliwatengenezea kitu na kuambia kwamba warudi nyumbani, na wangeweza kuona mafanikio kwa kile kitu ambacho alikuwa amekifanya ndani ya siku tatu. Basi bwana we, ndani ya siku tatu kupita, kulizuka mnyama ambaye hakufahamika alikuwa anatokea wapi, na hakuna aliyekuwa anaweza kumuona kiumbe yule. Wengi walikuwa wakisikia tu kwamba ni mnyama, lakini hakuna aliyekuwa amebahatika kumuona. Na kila mtu aliyekuwa anahusika na matukio ya kudhulumu mali za mjane yule alianza kufa mmoja mmoja. Huwezi amini, wale wazee waliokuwa wako gerezani ndio walioanza kufa. Basi bwana we, wakawazika wale watu, na baada ya siku mbili hata msiba hujaisha, jambazi mmoja aliyekuwa akimfanyia kazi bwana Nyanda naye akafuata. Da! Bwana Nyanda kushtuka wala kutetereka. Siku mbili baadaye jambazi mwingine bwana Kanyungu naye akafariki. Vifo katika kata ile vikawa vinafuatana kama maporomoko kwenye maji. Na siku tatu mbele hapa kulitokea vifo vya mahakimu wale waliokuwa wanahusika katika kumdhulumu mali zake marehemu Nyanzura. Du, hi. Vifo vile vya mahakimu wale kidogo ndio vilimshtua bwana Nyanda. Na wote vifo walivyokuwa na kufa watu wale vilikuwa ni kung'atwa na kiumbe asiyejulikana sehemu za shingoni. Wote waliokuwa wakifariki walikuwa waking'atwa na kiumbe yule. Na kilibaki kitendawili tu ni kiumbe gani huyo anayeng'ata watu wa familia ile na watu wa karibu na familia ile. Ilibaki ni kizungumkuti katika vichwa vya wengi sana. Basi bwana, kwa vifo vile mpaka mkuu wa wilaya naye vikamshtua. DC Kipakapaka, vifo vile vikamshtua mkuu wa wilaya yule. Lakini hakuna ambaye angeliweza elezea moja kwa moja matukio ya vifo vile vilivyokuwa vinatisha sana. Basi bwana, vifo vilizidi kupamba moto katika kata ile. Du! Kila mtu aliogopa sana kwa sababu matukio yalikuwa yakigusa nyoyo nyingi sana za wakazi wa Magu. Bwana we, na baada ya wiki mbele kupita, basi makaburi yalikuwa yameongezeka katika kata ile. Na uwezi amini, bwana Nyanda aliamua kwenda kwa mganga naye kuweza kuangalia juu ya matukio yale ya kutisha. Na uwezi amini ndugu msikilizaji, baada ya kufika kwa mganga alipewa moja mpaka mwisho ya mkasa ule. Da! Bwana Nyanda mkasa ule ulimshtua sana. Ulimshtua sana, na mganga alimwambia kwamba hana la kumsaidia isipokuwa wale waliofanya yale ndio wenye kuweza kumsaidia tu. Du! Nyanda kichwa kilikuwa kizito sana msikilizaji. Alibaki anakikuna tu kichwa chake. Manake kilikuwa kikimuwasha hasa kwa matukio yale ya kutisha yalikuwa yanaendelea kutokea. Nyanda alishindwa nini atakachokifanya ndugu msikilizaji. Jeuli ya pesa hapa ikawa ni kazi bure kabisa yani. Ilikuwa ni kazi bure sana. Ilibaki kibarua jinsi gani angekwenda kupoa kwa watu wale ambao ndio walikuwa wamefanya yale yote. Basi baada ya siku moja mbele, mama yake mzazi na Nyanda naye kifo kikamkuta. Hapa basi hakuna mtu ambaye alikuwa tena akilala kwenye msiba, maana kila nyumba hapa ilikuwa ni msiba msiba. Na uwezi amini ndugu msikilizaji, ukoo wote wa kina Nyanda ulipukutika kama upepo. Sasa ukoo mzima alikuwa kabaki Nyanda tu. Da! Tego lile lilikuwa limeshatafuna ukoo wote wa kina Nyanda. Na hapa Nyanda ndiye ambaye alikuwa amebaki kwenye matazamio tu. Na kata nzima ilikuwa na cha kuzungumza juu ya hili. Na uwezi amini ndugu msikilizaji, baada ya wiki kupita, baada ya Nyanda kumpoteza mama yake, naye umauti ulimkumba. Huyu hakuwa na wa kumzika, maana yake watu waliogopa sana kwenda hata kwenye msiba, kwenye misiba iliyokuwa inatokea ndani ya ukoo ule. Na baada ya Nyanda kufa, vifo havikupata kuendelea tena. Basi mali za kina Nyanda zilibaki vile vile bila mrithi. Jifunze kitu, pesa ni maua. Usitumie pesa kuwatesa wasiokuwa nazo. Na katika maisha Mali ya dhuluma huwa haidumu siku zote. Na huo ni mwisho wa simulizi. Lakini mwisho wa simulizi hapa hapa tunaanza simulizi nyingine fupi ili tuendelee kujifunza kupitia simulizi hizi fupi. Tunaendelea na simulizi nyingine fupi. Simulizi fupi yenye mafunzo kwenu wadada. Nilipoingia katika mahusiano naye, nilimwamini, nikampa kila nilichokuwa nakiweza. Nakumbuka enzi zile tulikuwa tuna ng'ombe kwetu. Niliiba maziwa kila siku na kumpelekea kwao, akanenepa. Penzi letu likawa huru alipokuwa ameanza maisha yake mwenyewe. Sikuwa najua lolote kuhusu mapenzi. Alinifundisha. Nikaegemeza maisha yangu yote kwake. Akanifanya nikawa mtumwa wa ngono kila nikienda chumbani kwake. Kama haikutosha, sasa akaanza kunifundisha kunywa pombe. Niliamini kwamba yeye ndo mume, ndo mume wangu mtarajiwa. Kwa nini nikatae sasa? Nilimkubalia kila kitu msikilizaji. Alinilazimisha ngono hata nilipokuwa katika siku zangu. Kweli nilikuwa ni msomi na nilikuwa najua madhara ya kuweza kufanya hivyo, lakini sikutaka kumuuzi ambaye nilikuwa naamini kwamba ndo mume wangu mtarajiwa. Nilipenda tutumie kinga, lakini alinipinga sana. Nikapata mimba ya kwanza. Hakuwa na pesa, lakini alilazimisha nitoe. Nikaiba pesa nyumbani, nikafanya ilivyokuwa nataka yeye. Kwa mara ya kwanza nikatoa mimba. Haikuniuma sana. Niliamini kwamba ni yeye ndio atakaye kuja kunioa na atanifichia aibu hii. Nilitegemea sasa kwamba tutaanza kutumia kinga, lakini hapana, haikuwa hivyo. Aliendelea kunilaghai tu. Tayari alikuwa anajua udhaifu wangu. Alinishika hapa na pale. Nikishtuka tu tayari amefanya anavyojua yeye mwenyewe. Pombe kidogo na nyingine kidogo nikazoea. Lakini nikawa nawahi sana kulewa. Akatumia udhaifu kunifanya jambo baya ambalo limenifanya nikusimulia simulizi msikilizaji. Aliniingilia kinyume na maumbile. Alinilawiti. Nikashindwa kumshtaki popote. Nikavumilia kwa kuwa alikuwa ni mume wangu mtarajiwa, mume asiyejulikana hata wazazi. Mchezo ule ukaendelea. Akajitea eti kwamba hataki nipate mimba. Hivyo hiyo ndio ilikuwa mbinu mbadala. Najuta sana kumwamini, lakini huyo alikuwa ni mume wangu. Miaka ikapita, ule urembo wangu nilikuwa nazoea kuona katika kioo ukatoweka. Simu za mara kwa mara kutoka kwake zikatoweka. Alikuwa ni mkali sana kwangu. Hakutaka niende kwake. Wakati nilikuwa nasoma chuo, pesa ya mkopo ikitoka ananitafuta na tunakuwa marafiki tena. Anasema kwamba ananipenda na atanioa. Ananilewesha na kunitumia kinyume na maumbile. Pesa ikiisha na mapenzi yanaisha, nabaki mwenyewe tu katika msoto. Sasa akaanza kubadilisha wasichana wazi wazi. Ningesema nini mimi? Najua kwamba alishindwa kusema neno moja tu, alishindwa kuniambia neno moja tu kwamba tuachane. Nilijua alikuwa ameshaniacha. Afya yangu ikadorora sana. Nikalazimika kwenda kupima hospitali. Sikuwa na virusi. Nikapewa ushauri nikautumia. Siku zikasonga, nikampata mwanaume mwingine. Huyu alikuwa ananijali sana. Nikaanza kumsahau aliyenitenda. Nilipomaliza chuo, akajitambulisha nyumbani kwamba alikuwa anataka kunioa. Akanioa kweli, maisha yakaanza. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, hadi wa tatu sikuwa nabeba mimba. Mume wangu alikuwa ni mvumilivu sana. Hakuwahi kunilaumu, lakini niliumizwa sana na mawifi. Nikaamua kwenda hospitali. Nikaambiwa kizazi changu kiliharibiwa kwa kutoa mimba mara kwa mara. Pia mapenzi ya kinyume na maumbile yamenivuruga kabisa yani. Nililia sana nikimkumbuka yule aliyeuleta uchungu kwangu. Dunia haikuwa mahali pangu sahihi. Nimekusimulia ili mdogo wangu isikilize mwenyewe. Lakini uwasimulie wengi baada ya kifo changu. Uwasimulie bila kuchoka wasichana wa kileo wanaodanganyika na kufanya mambo magumu kuwaridhisha tu wapenzi wao. Waambie kwamba watakufa kwa mateso kama mimi. Wasipokusikiliza usijisikie vibaya. Maana hata mimi nilikuwa siwasikilizi watu ambao walipokuwa wananiambia lolote kuhusu yule mdanganyifu yule. Sitajiua, lakini nitakufa kabla ya wakati wangu.
Nimekusimulia kwa kuwa ni msikilizaji. Ni msikilizaji. Najua utaipata nafasi siku moja ya kuweza kuwafikishia wasichana hawa. Usilie kwa sababu nitakufa. Lia kwa sababu mwanaume mwenzako amenitenda hivi. Na huo ni mwisho wa simulizi fupi. Funzo kwenu wadada. Je, umejifunza kitu kupitia simulizi hii? Muokoe msichana mmoja ambaye anayafanya haya bila kufikiria kesho yake. Ni kwa kushare ujumbe huu kwa watu wengi sana uwezavyo, kwa sababu mtu mmoja utakaye share unaweza kumuokoa yeye na jamii inayomzunguka. Usibaki na ujumbe huu. Share mara nyingi uwezavyo. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. YouTube channel ni Simulizi Mix.